Lillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji wa video zetu ambazo makusudio yake ni kupeana maarifa kuhusu dini yetu ya Uislamu. Katika video hii tutakwenda kuangalia hadhi na nafasi ya madhhabu katika Uislamu. Tutakwenda kuperuzi na kutafiti na kuchambua kwa ufupi na kwa muhtasar nafasi hasa ya madhhabu ndani ya Uislamu ni ipi? Je, madhhabu ndiyo Uislamu na Uislamu ndiyo madhhabu, au kuna rai kinyume na hivyo? Ndugu yangu mtazamaji, kiukweli Uislamu ule aliyokuja nao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akausomesha, akaufundisha, akauhami na kuulinda mpaka akaondoka katika uso wa dunia, si Uislamu huu wa leo tuliokuwa nao mimi na wewe. Twaswali, twafunga, twahiji, twatoa zaka, twatoa sadaka na mengineyo, lakini bado tuna mapungufu makubwa kuhusu Uislamu. Mashekhe zetu wa leo wameugawa Uislamu, wamegawana Uislamu, kila mmoja akachukua kisehemu chake katika Uislamu, halafu akaongeza na vingine, ikawa ni mizozo na fujo, watu hawawafikiani. Falulamau washuyukhu walasatidha yad'una an-nasa ila al-islam bismi al-madhahib. Maulama, mashekhe, maustadhi utawaona wakiwalingania watu kwenye Uislamu, wanawalingania kwenye madhehebu zao. Alalimu min al-ashaira yad'u an-nasa ila al-ashaira, akiwa ni alimu kutoka katika uashaira, basi atawalingania watu wawe maashaira, na kwamba uashaira au umaturudia au uibadhi na madhehebu nyinginezo za Uislamu ya kwamba ndio Uislamu kamili. Fakullu shaykhin yadda'i anna madhhabahu fil haqq wa huwa alislam, kila shekhi anadai ya kwamba madhehebu yake ndio yapo katika haki na hayo madhhabu ndio Uislamu, kwa maana ya Uislamu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hali hii ya ukereketwa wa kila shekhi kutamani watu wawe katika madhehebu zao kwa kuyahami na kuyalinda, katika wakati huo wa mwanzo zilitengenezwa mpaka riwaya kuwasifia maimamu wa madhhabu za kifikihi na madhhabu za kiakida. Tuziangalie hizo riwaya kwa uchache ili isiwe tumesema maneno matupu. Katika riwaya yenye kumsifu al-Imamu Abu Hanifa, riwaya hii Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, sayakunu fi ummati rajulun yuqalu lahu Abu Hanifa huwa siraju ummati. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, kutakuwa katika umma wangu mtu atakayeitwa Abu Hanifa. Huyo mtu ndiyo taa ya umma wangu, huyo mtu ndiyo hidaya ya umma wangu, huyo mtu ndiyo mwongozo wa umma wangu. Hii ni riwaya ya kumsifu Abu Hanifa, kuonyesha rai zake na fatwa zake ndio fatwa za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni riwaya moja ya wale mahanafia katika kumuhami al-Imamu Abu Hanifa. Ndugu yangu mtazamaji, na katika riwaya nyingine wamesema mahanafia ya kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, inna saira al-anbiyai taftakhiru bi, hakika manabii wengine wasiokuwa mimi wanajifakharisha kwa mimi. Kwa maana manabii wote wa Allah subhanahu wa ta'ala wanajifakharisha kwa kuwepo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume akasema, wa ana aftakhiru bi Abi Hanifa, na mimi najifakharisha kwa huyu Abu Hanifa. Kwa nini Bwana Mtume anasema huwa rajulun taqiyun inda rabbi, huyu Abu Hanifa ni mtu mchaji mbele za Mola wangu. Wa kaannahu jabalun min alilm, na huyu Abu Hanifa afananishwa na jabali la kiilmu. Wa kaannahu, na kana kwamba yeye jabalun min alilmi, ni mlima wa ilmu, kwa maana ilmu yake ni kubwa. Wa kaannahu nabiyun min anbiyai bani Israil. Kisha Mtume asema na huyo Abu Hanifa jinsi alivyo ni kama nabii katika manabii wa Banu Israil. Riwaya za Mahanafia kumsifu Abu Hanifa na kumweka katika hadhi ya juu kwa kauli kama hizi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tutakuja kuona baadaye. Endelea kuwa na mimi ushuhudie maajabu haya. Kisha Bwana Mtume anasema faman ahabbahu faqad ahabbani, basi atakayempenda Abu Hanifa hakika amenipenda mimi. Waman abghadahu faqad abghadani, na atakayembughdhi, atakayemchukia Abu Hanifa basi amenichukia mimi. Kwa hiyo ukimchukia al-Imamu Abu Hanifa, wewe unakwenda wapi? Motoni. Hiyo ni riwaya kuhusu madhhabu ya kifiqhi ya Abu Hanifa, riwaya iliyopokelewa kutoka kwa Mahanafia. Sasa twende tukaangalie ikiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema atakayembughdhi Abu Hanifa ndo kanibughdi mimi, atakayemkasirikia Abu Hanifa ndo kanikasirikia mimi, atakayemuudhi Abu Hanifa ndo kaniudhi mimi. Hebu twende tukaangalie riwaya hii ya ajabu. Katika riwaya hii yapokelewa kutoka kwa Al-Walid bin Muslim qala, amesema qala li Malik bin Anas, amesema kuniambia mimi Malik ibn Anas, yani Imam Malik bin Anas al-Imam al-Fiqhi, yudhkaru Abu Hanifa bibaladikum, Yani al-Imamu Malik anamuuliza huyu bwana anaitwa Al-Walid, anamuuliza, je, anatajwa Abu Hanifa katika mji wenu? Huyu bwana akasema naam, ndiyo anatajwa. Basi al-Imamu Malik akasema ma yambaghi libaladikum an yuskan, kama Abu Hanifa atajwa ndani ya mji wenu, basi huo mji hautakiwi kukaliwa, haufai kukaliwa kwa kutajwa tu Abu Hanifa. Sasa hawa ni watu wa al-Imam Malik bin Anas, wanakuja kumkataa al-Imamu Abu Hanifa kwa riwaya za namna kama hii ya kwamba al-Imam Malik amesema sehemu yoyote anakuwepo Abu Hanifa basi mji huo haufai kukaliwa. Na huku riwaya yasema atakaye muudhi Abu Hanifa kaniudhi mimi Mtume, atakayempinga Abu Hanifa kanipinga mimi Mtume. Kwa hiyo al-Imam Malik kwa mujibu wa riwaya hii hatakuwa hana fungu kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umadhehebu una nafasi gani katika Uislamu? Umadhehebu una hadhi gani katika Uislamu? Je, Uislamu ndio madhehebu yenyewe au madhehebu ndio Uislamu wenyewe au ni kinyume na hivyo? Hebu tusome riwaya nyingine tufaidike zaidi. Watu wa Imam Shafi'i, Mashafiia, na wao wana riwaya ya kumsifu al-Imamu Shafi'i. Yapokelewa kutoka kwa bwana mmoja anayeitwa Muhammad bin Nasr at-Tirmidhi annahu qala, hakika yeye amesema, sami'tu masaila Malik wa qawlahu, niliwahi mimi kumsikia Maliki pamoja na kauli zake. Nimeshamsikia mie Malik, yani al-Imam Malik. Walam yakun li husnu ra'yin fi Shafi'i, na mimi sikuwa na rai yoyote nzuri kwa Ash-Shafi'i, kwa al-Imam Shafi'i. Fabaina ana qa'idun fi masjidi nabi sallallahu alayhi wasallam, anasema muda ambapo nilipokuwa kwenye msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam bil Madina, pale Madinatul Munawwara, idh ghafautu ghafwa, kwa maana nikapatwa na ghafla ya usingizi. Faraaitu nabiyya sallallahu alayhi wasallam fil manam, nikamuona Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam usingizini. Faqultu ya Rasulallah, nikamwambia ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, aktubu ra'ya Abi Hanifa, niandike rai za Abu Hanifa ya Rasulallah, niziandike. Qala, akasema la. Mtume akasema usiandike rai za Abu Hanifa. Kwatafutwa nini hapa? Kwatafutwa kupambwa nini hapa? Wakati kule tumeziona rai za Mahanafia kuhusu hadhi na nafasi ya Abu Hanifa kuwa ni mfano wa manabii wa Banu Israili. Hapa katika ndoto Al-Imamu Tirmidhi anasema nimeambiwa nisiandike rai za Abu Hanifa katika ndoto niliyomuota Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha nikamuuliza, aktubu ra'ya Malik, je, niandike rai za Malik bin Anas? Bwana Mtume akasema ma wafaqa hadithi, rai za Maliki hazijawahi kuwafiki hadithi zangu mimi. Wakati kule tumeona akisifiwa al-Imamu Malik. Haya, qultu, nikasema lahu, kumwambia Mtume, aktubu ra'ya Shafi'i, je, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, niandike rai za al-Imamu Shafi'i? Bwana Mtume fata'ata ra'sahu shubaha al-ghadban liqauli, hapo Bwana Mtume akapigapiga kichwa chake Shubha al-ghadban liqauli, kwa maana kuonyesha amechukiwa kwa kauli yangu. Waqala, akasema laisa hadha birrai, kwa huyu hakuna rai, kwa huyu hakuna rai. Yani maana yake ni nini? Maana yake kwa al-Imamu Shafi'i haina haja ya kuuliza, andika rai za al-Imamu Shafi'i, usiandike rai za Abu Hanifa, usiandike rai za al-Imam Malik. Ndugu yangu Muislamu, ndugu mtazamaji, umadhehebu una nafasi gani katika Uislamu? Una hadhi gani katika Uislamu? Umadhehebu ni ukereketwa unaoleta mtafaruku na fitna katika Uislamu. Kwa vile unavyochukuliwa umadhehebu unasababisha kutokee na firqa, kutokee fitna katika Uislamu. Hii ndio nafasi ya madhehebu katika Uislamu. Fitna hiyo iko wapi? Hebu tuangalie tena katika historia hizi za madhehebu. Kuna fitna yoyote ilitokea? Fitna ipo. Fitna hii mwaka wa 716 Hijiria kulikuwa na munazaa baina Shafiia wal Hanabila. Kulitokea magombano, mazozano kati ya watu wa al-Imamu Shafi'i na watu wanaofuata madhhabu ya al-Imamu Ahmad bin Hanbal. Ugomvi huu nashaat min at-ta'assubi al-madhhabi. Ugomvi huu hasa sababu yake ulianza kutokana na ukereketwa wa kimadhehebu. Hawa wajiona bora kuliko wenzao na hawa wajiona bora kuliko wenzao. Rai za hawa wenyewe wanaona rai zao ndio rai zenye kuwafiki Uislamu na rai za wenzao haziwafiki Uislamu, ni bid'a, zimezushwa, hazina kima. Ukereketo wa kimadhehebu. Hata kathura alqatla, munazaa huu ukapelekea watu wakapigana mpaka vifo na mauaji yakakithiri. Makundi mawili ya Uislamu yapigana vita kwa ajili kila mmoja kujiona ni bora. Ni ipi nafasi ya madhehebu katika Uislamu? Wa huriqatil masakinu wal aswaq, kisha masoko na majumba watu wanayokaa makazi yakatiwa moto. Na hilo limetajwa na Ibn Kathir katika Al-Bidaya wa Nihaya. Hii ni kwa muhtasari tu ndugu yangu mtazamaji, lakini yapo mengi yaliyozuka kuhusu mauaji baina ya madhehebu kwa madhehebu nyingine. Asa ukimuona shekhe koo limemkauka, misuli imesimama, sisi maashaira ndio wenyewe ahlu sunnati wal jamaa, na wasiokuwa sisi basi hao si Waislamu wa sawasawa. Huyu shekhe atakuwa ni mgonjwa. Unawaita watu kwenye Uislamu au unawaita watu kwenye dini nyingine ya Ashaira? Unawaita watu kwenye Uislamu au unawaita watu kwenye dini nyingine ya Maturudia? Waite watu kwenye Uislamu, usiwaite watu kwenye uashaira au umaturudia au uibadhi na madhehebu mengineyo. Tuusomeshe Uislamu wa Bwana Mtume. Nukuu zipo, dondoo zipo.
Tuacheni kuwasomesha watu chuki baina ya madhehebu moja kwa nyingine. Madhehebu na Uislamu katika zile an-nisabul arbaa tunaweza tukaipa nisba ya nne ambayo ni al-umumu wal-khususu min janibi, kwa sababu madhhabu tunaweza tukaihukumu kama kulli na al-islamu nao ni kulli. Kwa hiyo masadiq ya madhhabu baadhi yanaweza kujitabikisha katika masadiki ya Uislamu baadhi, na kisha baadhi ya masadiki ya madhhab hayawezi kujitabikisha katika masadiki mengine yaliyobakia ya Uislamu. Kuna vitu katika madhhab ni Uislamu, lakini kuna vitu katika madhhab Bwana Mtume havitambui kamwe, na ndio maana tumeondokewa na alim, hakuna shaka Almarhum Sheikh Muhammad Idi alikuwa ni alim, alikuwa ni mwanachuoni katika zama zetu hizi, tukiachana na mambo mengine, lakini alikuwa ni alim, alikuwa ni mwanachuoni, na kuondoka kwake ni pengo katika Uislamu. Sifa za Sheikh Almarhum Muhammad Idi, kwanza alikuwa hajamazii uovu, yuko ndani ya BAKWATA, lakini ukitokea uovu ndani ya BAKWATA haufumbii jicho, anausema tena, anausema kwa kupinga, kuonyesha yeye hajaridhia, kama kauli ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam isemayo, man raa minkum munkara falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fa bilisani, yeyote miongoni mwenu atakayeona uovu auzuie kwa mkono wake, ikiwa hawezi basi azuie kwa ulimi wake. Almarhum Sheikh Muhammad Idi alikuwa hawezi kuzuia kwa mkono, lakini alikuwa akitamka kwa ulimi wake kuonyesha jambo hajalipenda. Sheikh Muhammad Idi Abu Eid mapungufu hawezi kukosa kwa sababu ni binadamu. Katika ulinganiaji wake na katika maisha yake kwa ujumla, mapungufu lazima atakuwa anayo na makosa vile vile atakuwa anayo, lakini ni Muislamu. Lam yamut kafira, hakufa shekhe huyu akiwa ni kafiri. Faqad mata fi ni'mati lislam, bali ameondoka katika dunia akiwa yuko ndani ya neema ya Uislamu. Kwa hiyo ikiwa kaja mtu akashukuru kufariki kwa Muislamu, tena shekhe, kwa sababu tu kuna kuikhtilafiana katika rai za bid'a na kinyume na bid'a, rai hii haikuwa sawasawa. Hatuwezi kusema alhamdulillahi rabbil alamin, Mwenyezi Mungu ameustarehesha umma kwa kuondokewa na Sheikh Muhammad Idi Abu Eid. Kauli hii si kauli ya sawasawa. Kauli hii si kauli ya mtu mwenye akili timamu. Kama ulikuwa hunufaiki naye wewe, basi kulikuwa kuna mamia ya watu walikuwa wakinufaika naye. Ukiachana na kwamba kuna bid'a alikuwa akizitetea, Lakini kuna haki alikuwa akiisomesha. Na mimi na kauli yangu huwa nasema hakuna madhhabu yoyote ambayo haina bid'a. Hakuna. Madhhabu zote zina bid'a, kuanzia katika bid'a ambazo zimegawiwa kama mustalahat mpaka kuja katika bid'a za kawaida, ukiona kwa macho unaona kweli hii ni bid'a. Lakini tu kuna mzozano na mvutano, hii ni kawaida, na mzozano huu na mvutano huu haukuanza leo. Mzozano huu ulikuwepo tangia enzi za tabiina, ulikuwepo mzozano huu na umeendelea kuwepo na mpaka leo bado upo na utaendelea mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapoamua kwamba hii mizozano ifikie mwisho. Kwa hiyo umadhhebu ni mbaya, ukereketwa wa kimadhhabu. Tuweni na ukereketwa wa Uislamu. Akiondoka Muislamu upate huzuni. Basi kama ingekuwa ni bora kusema ndugu yetu huyu, kama ingekuwa ni bora kusema basi asingesema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ameustarehesha umma. Angesema ni masikitiko makubwa, Allah amemchukua Sheikh Muhammad Idi Abu Idi, kwa kule amemchukua tukiwa tuna huzuni, hajatambua bid'a ni nini na isiyokuwa bid'a ni nini. Kauli hii ni bora kuliko kusema twashukuru kwa kuondoka huyu mtu. Hili ni tatizo. Allah subhanahu wa ta'ala atupe fahamu tuweze kufahamu na atuongoze katika njia yake iliyonyooka, mioyo yetu ifutike ukereketwa, tubakiwe na Uislamu ule wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Khairul kalam ma qalla wa dalla. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.